Mtazamaji wa Bongo5, kama nilivyokuambia tuko Ilemela Mwanza kwa ajili ya Wasafi Festival, lakini hapa tupo Ilemela ofisi ya mkuu wa wilaya, na Diamond tayari ameshakabidhi msaada wa tani moja ya chakula pamoja na vifaa mbalimbali kwa ajili ya watoto kutoka kwenye vituo mbalimbali. Watoto hao na wenye mahitaji maalum kama unavyoona, na hii ni kawaida ya Diamond kwenye kila anakopita kwenye tamasha lake. Lakini leo tuko na watoto hapa wawili watatu, tutaka tupige story kidogo, wanapokeaje hii misaada na wanamzungumzaje kidogo Diamond kidogo. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Asha Mashaka,
Asha Mashaka, unatoka kituo gani wewe?
natokea katika kituo cha Hisani.
Okay, leo Diamond Platnumz umemuona live amekuja kutoa misaada, unalizungumziaje hiyo?
Tunamshukuru Mungu kwa msaada wao.
Okay, ulitegemea utamuona Diamond mazingira hayo?
Hapana, sikutegemea kama nitakuja kumuona Diamond katika macho yangu, ila leo Mungu ni mwema, nimemuona.
Okay. Okay, unamwambia nini labda kama kaka yako mzazi wetu unamwambiaje?
Aendelee na moyo wake wa huruma, na sisi tuje tuwe maarufu, msanii maarufu kama yeye.
Okay. Okay, tupo na watoto wengine hapa. Na wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Zito Fredi.
Okay. Tumeona misaada aliyotoa Diamond. Wewe kijana, umejisikiaje hiyo kitu alichokifanya?
Nimejisikia vizuri sana. Mungu azidi kumwongezea baraka.
Tulikuwa tunaona ulikuwa na furaha sana wakati anaongea pale Diamond Diamond. Hii kwako ni mara ya kwanza kumuona Diamond?
Ndiyo, ni mara ya kwanza leo nimemwona Diamond.
Kipi umejifunza kwa ukaribu huu, kwa haraka hii? Diamond ni mtu wa namna gani?
Ni mtu wa michezo, wana usanii.
Na wewe umeona Diamond Platnumz? Tumeona ametoa misaada. Unaitwa nani na umelipokea?
Rehema Kambi.
Okay. Unazungumzaje kuhusu misaada aliyoitoa?
Ninamshukuru kwa sababu ametusaidia na madaftari na vitu vingine. Mungu aweze kumbariki akaleta vingine.
Okay, asante sana.